Muda mchache kutoka sasa utakwenda kuchezwa mchezo wa dabi ya Mzizima ama Mzizima Dabi, mchezo ambao utawakutanisha wenyeji wa mchezo huu Azam FC dhidi ya Simba Sports. Lakini mimi na swali la ghafla ambapo nazungumza na mashabiki wa Simba. Bro, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Uko poa?
Sana.
Kama kaa.
Naona umetupia uzi wako wa mnyama.
Kama kawaida leo tunakuja kuuana na Azamu hapa.
Kuuana tena.
Kuja kuuana, kuja kumuua Azamu. Nafasi ya pili mjomba ni vita hiyo eti. Leo tumekuja kuuana, tena kuuana kweli yani. Tunaitaka nafasi ya pili sisi eti.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Sawa, mimi na swali hapa. Swali la ghafla. Nikikuuliza hili swali ukijibu unapata zawadi. Sekunde 30 tu. Sawa.
Ndio.
Mkononi na pointi 76. Unanielewa? Mkononi na pointi 76.
76.
Tunatoa pointi ngapi ili tupate pointi alizonazo Simba Sports? Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Fatma.
Naam?
Naitwa Fatma.
Unatokea?
Manzese.
Shabiki wa Simba. Vipi lakini?
Poa.
Kwa leo ni ushindi tu.
Kama kawaida.
Zidi Azam. Lakini wako vizuri.
Na sisi pia tupo vizuri.
Sawa, mimi na swali la ghafla. Kama jinsi ambavyo nimemuuliza mwenzako akachemka. Mkononi na pointi zangu 76. Narudia tena kuelewesha, nimeshika mkononi pointi zangu 76. Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports? Sawa. Bana, swali langu bado halijapata majibu, lakini kwa sababu mashabiki wapo wengi hapa, tunaendelea. Mashabiki wapo wengi sana. Mzee, mambo vipi?
Safi, habari bwana.
Safi, kwema.
Kwema, niambie.
Naona umefika kwa ajili ya kuja kumuona mnyama.
Ya.
Mnyama.
Ya, mnyama.
Matokeo leo vipi?
Matokeo tunatarajia tupate ushindi bwana.
Bwana ushindi.
Kuja uwanjani ili tupate ushindi. Japo mechi itakuwa ngumu, lakini nia na madhumuni tupate ushindi.
Mimi na swali langu la ghafla hapa.
Ndio.
Swali la ghafla.
Ndio.
Mkononi nimeshika pointi zangu 76. Narudia tena kuelewesha. Mkononi nimeshika pointi zangu 76. Swali langu majibu yake nahitaji sekunde 30 tu. Ukijibu swali ukishinda unapata zawadi. Mkononi na pointi 76. Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports? Na pointi 76. Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports kwenye msimamo?
Yaani wewe una pointi 70 na ngapi? 76. Ili utoe swali lako bado sijaelewa vizuri.
Haujaelewa? Na pointi 76. Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports?
Sema sasa, ngoja kidogo sababu kuna kitu na
Sawa bwana. Swali langu bado halijapata majibu, lakini tuendelee kwa sababu mashabiki wapo wengi. Mashabiki wapo wengi sana, mashabiki wa Simba Sports. Mashabiki wapo wengi na tunaendelea, bado swali halijapata majibu. Mzee, mambo vipi?
Safi, swali gani kaka hilo?
Swali kama swali tu la Kiswahili.
Ah, kwema kwema.
Wema. Vipi wewe shabiki wa mnyama?
Ah, mimi mnyama lia lia babu.
Mnyama damu.
Dam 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 dam.
Matokeo vipi kwanza siku ya leo?
Ah, matokeo ni dakika 90, mpira hujachezwa sasa hivi.
Hauwezi kutabiri.
Eh, hatuwezi kuta.
Sawa, tusipoteze muda. Mimi na swali la ghafla. Swali langu nataka majibu yake ni sekunde 30 tu. Mkononi na pointi 76. Mkononi na pointi 76. Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports kwenye msimamo wa ligi?
Una pointi 79.
76. 76. Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports?
16.
Naam?
16.
Natoa? Ambapo tukijumlisha zinakuwa pointi ngapi?
66.
Kwani Simba Sports ana pointi ngapi?
Simba nadhani tuna pointi 50 kitu kama.
Sawa bana, swali bado gumu. Swali bado halijapata majibu. Mzee, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Fresh, kwema.
Mshukuru Mungu.
Naona nasubiri muda kwa ajili ya kuingia uwanjani.
Muda ndo huu unakaribia.
Muda unakaribia. Sawa, matokeo vipi siku ya leo?
Kwa uwezo wa Mungu tunashinda.
Sawa bana, mimi na swali langu la ghafla ambalo majibu yake bado hajapatikana. Mkononi na pointi 76. Nakuelewesha tena unisaidie kuelewa. Mkononi na pointi 76 mkononi.
Wewe ndo una pointi
76 mimi hapa. Nimeshika pointi 76. Katika hizi pointi zangu 76 tunatoa ngapi ili tupate pointi alizonazo Simba Sports kwenye msimamo?
19.
Ambapo ukijumlisha tunapata ngapi?
Tunapata mia. Umesema rudia so.
Bana, swali langu bado halijapata majibu. Watu wapo wengi sana. Mzee, mambo vipi? Kwema.
Poa poa.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Naona nasubiri kuingia uwanjani.
Yeah, mimi nasubiri kuingia uwanjani.
Naam?
Nasubiri kuingia uwanjani.
Au sio? Sasa swali la ghafla bana, mimi na pointi zangu 76 mkononi na pointi 76.
Natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports kwenye msimamo?
Hapana bana.
Yupo mzee mwingine hapa, swali bado halijapata majibu. Mzee, mambo vipi kaka?
Shwari kaka.
Kwema?
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Anaenda mdogo mdogo.
Au sio? Bana, kwanza mchezo wa leo unaonaje?
Mchezo wa leo mwanangu ni kuomba Mungu tu. Unajua sisi hatuingii na matokeo sasa hivi. Tunaomba Mungu, then kinachotokea uwanjani tunakubaliana nayo.
Sawa, sasa mimi na swali langu la ghafla hapa ambalo majibu yake yanahitaji sekunde 30 kutokana na muda wetu mchache. Mkononi na pointi 76, nimeshika pointi 76 mkononi. Natoa pointi ngapi kwenye hizo 76 ili nipate pointi alizonazo Simba Sports kwenye msimamo?
Simba sasa ya pointi 53, si ndio?
Na mimi sijui.
Hujui? Sasa unauliza hiyo swali wakati hujui.
Sawa, ndio maana nataka majibu kutoka kwako.
Ana pointi 53 ehe. Hebu rudia swali lako.
Bwana, muda wangu mimi ni mchache na swali langu bado limeendelea kuwa halina majibu. Lakini natafuta mtu mmoja wa mwisho hapa nimuulize ambaye yeye atanipatia majibu. Mtu mmoja wa mwisho kabisa. Mtu mmoja wa mwisho kabisa ambaye yeye atanipatia majibu. Mashabiki wanazidi kuingia uwanjani na hii ndio hali halisi ambayo unaiona hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso. Mzee, mambo vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza tuongelee mchezo wa leo.
Mchezo leo sisi tunapiga tu.
Mnashinda?
Nashinda.
Sasa hivi unaingia uwanjani?
Naingia uwanjani wewe.
Sawa, sasa mimi na swali la ghafla. Mkononi na pointi 76. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani mkononi hapa nilipo nimeshika pointi 76. Katika hizi pointi 76 natoa pointi ngapi ili nipate pointi alizonazo Simba Sports? Bana, swali langu bado limeendelea kukosa majibu, lakini baada ya dakika 90 nitarudi hapa kwa ajili ya kukupa update ya mchezo huu ambapo jioni hii unakwenda kuchezwa mchezo wa raundi ya 25 kwa upande wa Simba ambao wao wamecheza michezo 24 wakiwa na pointi zao 53. Simba wao watakuwa wageni kwenye mchezo wa leo kwa sababu Azam FC wao ndo watakuwa wenyeji wa mchezo huu. Baada ya mchezo kutamatika, sisi hapa tutarudi kwa ajili ya kukupa update ya kile kilichotokea baada ya dakika 90. Kama utakuwa unakumbuka mchezo wa kwanza waliokutana Simba Sports pamoja na Azam FC ulimalizika kwa suruhu ya goli 1-1 ama sare ya kufungana kwa goli 1-1. Goli la Simba likifungwa na Prince Dube dakika ya 14, wakati Simba wao wakifunga goli lao dakika ya 90, goli lililofungwa na Clatous Chama. Mimi naitwa Rashid Kasim, hii hapa ni Kajenjere TV. Tukuache uendelee kutazama baadhi ya vipindi vyetu vizuri sana, lakini usisahau kusubscribe channel yetu kwa sababu sisi tunajua kiu yako ambayo unahitaji wewe kama shabiki, na tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitakachojiri kwenye mchezo huu wa leo.